Jua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua, wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema na moyo wangu, ni tayari kusikia. Sema nami, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami. Jesus. Oh, God. Asante Mungu wetu uliye hai kwa neema hii tena ambayo umetupa. Ni jioni nyingine tena umetuleta watoto wako. Tuko tayari kusikia kama tulivyoimba Mfalme. Karibu useme nasi. Tuko tayari Bwana. Sema na kusanyiko lote hili. Sema na kila moja moja. Neno lako likawe mahususi katika moyo wa kila moja na likazae matunda katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Shangilia mengi zaidi ya hayo. Amen. Nitumie fursa hii kuwasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kuwapongeza tena kwa sababu mmekubali tusafiri wote. Katika Wafilipi 4:6 nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hili somo lina maandiko mengi. Mtu mmoja ameniuliza andiko lipi la kusimamia? Sema hamna andiko moja hapa, kwa sababu somo refu kama hili haliwezi kuwa na andiko moja tu la kusimamia, lina mistari mingi. Kadri tunavyoenda mbele kunakuja mstari mwingine tena. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Kama somo linavyojieleza, maana yake ni kwamba ni ukweli usiopingika kwamba duniani tunazungukwa na changamoto nyingi ambazo sasa namna ya kupambana nazo, kuna watu wanatumia akili kupambana na changamoto, lakini Biblia inatuelekeza kanuni muhimu sana kwamba tunapaswa kupambana nazo kwa njia ya maombi. Ndio maana sasa msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kujifunza tuliwaambia jambo moja, naeleza machache kwa sababu naweka summary kidogo, kwamba changamoto isipopatiwa ufumbuzi mapema inaweza kuathiri hatima yako na wale wanaokutegemea. Kwa hiyo changamoto ni kitu ambacho kinatakiwa kwa namna yoyote kipatiwe ufumbuzi mapema. Nje ya hapo kinakuathiri wewe, kinakuathiri na wale wanaokutegemea. Na tulieleza maana yake. Changamoto ni jambo lolote ambalo linamweka mtu kwenye njia panda. Yaani jambo lolote linakuacha njia panda, hujui niende huku au niende wapi. Hiyo inaitwa changamoto. Na tukaona mstari mwingine katika Zaburi 121, anasema nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Sasa msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa Biblia inatufundisha wakati unapokuwa hujui ufanye nini kulingana na hali inayokusumbua, unapaswa kumwangalia Mungu zaidi. Unaweza kuwa na watu unaowatarajia sawa, lakini awepo moja Mungu, huyu ndiye umtegemee kuliko watu wote. Sifa za mwanadamu, mwanadamu anaweza akiwa na furaha akakuahidi, lakini kwa sababu anabadilika anaweza akagairi kile alichoahidi. Mwanadamu anaweza kusahau, mwanadamu anaweza kuchoka, mwanadamu ana kikomo, kwa hivyo anaweza akafa. Lakini Mungu yeye hana sifa hizo. Akiahidi ni mwaminifu, akikwambia jambo ni mwaminifu, lakini pia ni wa milele. Vyote vinapita, lakini yeye yupo milele. Kwa hiyo tunapaswa kuweka tumaini kwake ili tuweze kufanikiwa katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulisema jaribu nani, changamoto isipopatiwa ufumbuzi mapema ina uwezo wa kuathiri hatima ya mtu na wale wanaomtegemea. Lakini pia tulisema maana nyingine ya changamoto ni mzigo mzito ambao unazidi uwezo wa mtu kuubeba. Ni mzigo mzito au ni jambo lolote zito ambalo huna uwezo wa kulibeba au ni zito zaidi ya nguvu zako. Hiyo ndio tunaita changamoto. Ni kitu ambacho huwezi kueleza mtu akawa na uwezo wa kusaidia, lakini inapofikia hapo, Biblia inatuandaa mapema tusichanganyikiwe. Badala yake tumwangalie Mungu muumba mbingu na nchi. Katika Mathayo, haleluya, Bwana asifiwe. Katika Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28 pale maandiko nasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha. Sentensi hiyo aliisema Yesu kuonyesha namna ambavyo yuko tayari kuwatua mizigo wale wanaolemewa. Na kwa vile changamoto tumeitafsiri kama mzigo mzito ambao kwa hakika unachosha, lakini huna mtu wa kumpasia. Anatokea mmoja anasema, niletee mimi nitabeba. Na katika kujifunza hayo, jana tulifika mahali tukaelezana, tunaambiwa tutatue changamoto zetu kwa njia nini? Ya maombi. Lakini ni maombi ya aina gani? Tuliona maombi maarufu ambayo walokole wanayo sana sana, wanatumia aina moja, ni maombi ya kukemea. Ingawa kukemea sio kubaya, lakini kikubwa ni kwamba sio kila jambo ni la kukemea na sio kila jambo ni la kulia. Na ndiyo maana kuna mambo mengine, kwa mfano ni maombi ya vita. Maombi ya vita ni mapambano, hapo unakemea, unang'oa kile ambacho kimepangwa kinyume. Na ukiomba maombi ya namna hiyo hairuhusiwi kulia, kwa sababu kama utalia na uko kwenye vita, ni jambo la kushangaza mbele ya adui yako, kwamba una silaha ya kutisha, lakini pamoja na hayo unalia tena. Hapo utaonekana mtoto, na kule kulia kwako kunamfanya adui ajisikie kushinda. Moja ya dalili ya kufanya mtu aanze kujisikia vizuri anapokuwa katika mapambano ni kumwona adui au yule unayeshindana naye akianza kulia, unaanza kujua hapo anakaribia kumshinda. Kwa kwenye maombi ya vita ni maombi ya mapambano. Inapotokea changamoto iliyopo ni changamoto inayohitaji mapambano, pambana kweli. Halo. Ikitokea changamoto inayokukabili ni changamoto ya kulia, lia kweli kweli, maana ziko zingine zinahitaji kilio, lia kweli kweli. Mahali pengine pamesema ombolezeni, kwa kama inahitaji kuomboleza, omboleza kweli. Inawezekana aina ya changamoto inataka hilo, lakini changamoto nyingine huenda yenyewe inahitaji maelezo, basi jieleze kweli mbele za Bwana. Lakini nyingine inahitaji mahojiano. Wengine nasema kuna maombi ya kudai. Kama changamoto iko hivyo, basi tumia hivyo. Kwa hiyo kila changamoto inategemea. Kwa hiyo hapa tutazungumza, lakini tunatengeneza mazingira ambayo wewe binafsi utabaki na picha ya changamoto ulionayo na utumie maombi ya namna gani. Kwa hiyo yote hayo, iwe ni ya kulia, iwe ni ya kuomboleza, kila mtu mwenyewe atajua sasa nita kupambana nayo vipi. Tulisoma katika Yakobo sura ile ya 4, nafanya summary. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 7, mstari wa 7b asema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa andiko hilo walokole wameomba, ukikuta wanapinga, yaani nakwambia wanamng'oa shetani mpaka meno yote, kwa andiko hilo tu. Lakini kumbe ili eneo hii sentence ni sehemu tu ya maelezo. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa jina la Yesu wanapinga kweli kweli, wanang'oa mpaka na visiki vyote wanang'oa. Lakini hapa kuna kanuni sasa. Anasema katika kumpinga shetani ili akimbie, katika maombi yako uweze kumtisha ili uweze kumkimbiza. Jambo la kwanza hapa vinahitaji mchangano, lakini kuna la kwanza nasema hivi, mtiini Mungu, mstari wa 7 sehemu ya kwanza, basi mtiini Mungu. Kinachomfanya shetani akimbie, jaribu kuiongeza kidogo. Kinachomfanya shetani akimbie, maana yake uwe ni mtu unayemtii Mungu.
Kama ni mtu unayemtii Mungu, manake utamfanya Mungu akufurahie wewe, alafu awe rafiki. Kwa hiyo ukimpinga shetani ni rahisi, kwa sababu unamtii Mungu. Lakini namba mbili anasema mkaribieni Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanapinga shetani kwa maneno, lakini si watiifu kwa Mungu, lakini wako mbali na Mungu. Alafu namba tatu anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Alafu namba nne anasema na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kuwa na nia mbili maana yake ni kuwa na wasiwasi katika eneo la imani. Unaamini hiki, unaamini na kingine. Mungu anataka umwamini yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema hapa itakaseni mikono yenu, itakaseni mikono yenu, maana yake ni hivi: mikono ina maana ya utendaji, utumishi. Maisha yako ndani ya kanisa, ndani ya wokovu, utumishi wako unasifiwaje na Mungu? Ukitaka kumpinga shetani, kumbe utumishi una sehemu unaosababisha shetani akimbie. Utumishi wako ukoje? Bwana kuambia kama hauko vizuri, itakaseni mikono yenu, vinginevyo utaonekana hauna sifa za kumpinga huyo shetani. Na yeye shetani huyo, maandiko yanatuambia ni kama simba ungurumaye, anatafuta mtu ammeze, wala haji kwako kufanya rafiki, anakuja kwako ili akumeze, na wengi amewameza. Kwa hiyo kama ni hivyo, mpingeni naye atakimbia. Lakini kabla ya kumpinga, hakikisha unamtii Mungu, hakikisha umemkaribia Mungu, hakikisha mikono yako ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mikono yako ni safi, ule utumishi wako mbele za Mungu ni safi. Hapo ukimpinga shetani atakimbia. Maandiko anasema hivi, mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Mtu ambaye Mungu anamuheshimu, kwa nini shetani amdharau? Kwa hiyo tukajifunza vitu vya namna hiyo. Sikuzuii kukemea, lakini haupaswi kuwa na hatia wakati unakemea. Hautakuwa na haki. Maandiko nasema maombi ya mwenye haki, maombi ya mtu asiye na hatia yanafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia nilieleza kwamba pana tofauti kidogo kati ya jaribu na changamoto. Pana tofauti kidogo kati ya jaribu na changamoto. Changamoto na jaribu vinakaribiana hivi na maeneo ya matukio kama yanafanana fanana hivi, lakini yanatofautiana kidogo, kwa sababu tulijifunza hivi, jaribu linahitaji vitu viwili. Namba moja, linahitaji imani thabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu namba mbili, linahitaji uvumilivu. Kwa hiyo ili kushinda jaribu unahitaji moja, uwe na imani, alafu namba mbili, uwe mvumilivu, kwa sababu kunahitajika kuvumilia kwa sababu unaamini. Kumbe huwezi kuvumilia kama imani haipo. Hawezi kuamini alafu ukashindwa kuvumilia. Kwa hivyo vitu viwili vinategemeana. Kwa kuna mambo yanakuwa yanasukasuka huku na huku na nini, inabidi uvumilie. Kwa hiyo unavumilia kwa sababu unaamini. Kuvumilia maanake ni kungoja. Kuvumilia maanake ni kusubiri. Sasa ili kusubiri, unasubiri ulichoamini. Ndiyo maana maandiko nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe imani na kutengenezea picha, halafu kuvumilia kuna kusaidia kungojea kile ambacho umeamini. Muulize mwenzako sasa, ulishaamini nini mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto yenyewe inahitaji vitu viwili, inahitaji juhudi, inahitaji juhudi.
Au nguvu. Kushinda changamoto unahitaji kuwa na imani na uvumilivu, lakini kushinda jaribu unahitaji uvumilivu, imani. Kushinda changamoto unahitaji nguvu na jitihada au juhudi au mbinu mbalimbali, ndio unashinda nini? Unashinda changamoto. Tunaenda pamoja? Na hizo nguvu sio nguvu za ugali, ni nguvu za Mungu aliye hai. Na nguvu kwa undani zaidi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu unaweza kushinda changamoto. Sasa ni kipi kikubwa kuliko kingine? Bado ukivitazama ni kama vyote vinafanana hivi, lakini jaribu likikaa sana linakuwa sugu, linaelekea kwenye hatua ya nini? Ya kuwa sasa ni changamoto. Ulishawahi kuona mtu anaumwa wanaita kimeo eti, alafu ana kile kingine kikubwa chake wanakitaja ni nini? Ndimi mbili eh? Wengine sio wanaita ndo kiatu, sijui si ndo yebo yebo. Kwa hiyo kuna mtu nakuta anaumwa vyote viwili. Kuna mwingine ana kimeo tu au ana hicho kingine kimoja tu, lakini kuna mwingine anakuwa navyo vyote. Sasa ufike wakati una changamoto na majaribu unayo, nani atakusaidia? Kwa hiyo sasa kama utakutwa una changamoto alafu na majaribu unayo, unahitaji vyote. Sasa uhakikishe unakuwa na nini? Unakuwa na imani, uhakikishe unaweza kuvumilia, uhakikishe una nguvu. Na ni ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu changamoto inahitaji nguvu. Hii nguvu sio ya misuli hivi, ni msuli wa kiroho. Maana yake ukipata mahali pa kuomba, unangurumisha maombi kweli kweli, ili kupambana nini na hiyo changamoto. Hatimaye wingu lililoko hapo linaondoka. Kwa hiyo uwe na nguvu. Mshike mkono jirani yako, muulize una nguvu kiasi gani. Lakini haya mambo kusema mimi nilishamwachia Mungu, wewe ulishafeli sana. Wewe ulishafeli sana. Na hii ndio lugha wengi wanao. Nasema mimi mwenzenu nilishamwachia Mungu, wewe umefeli. Unajua shetani ni mbabe kiasi kwamba hawezi kukuacha ukafurahia tu hivi hivi. Lazima kubane sana. Kwa hiyo sasa lazima uwe na nguvu. Na bahati nzuri nguvu zinapatikana. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Wengi wanamtaka Bwana tu, nguvu zake hawana haja nazo. Sasa mtake Bwana na nguvu zake. Haleluya. Sasa kuna vitu viwili vinavyokosesha mtu muujiza. Vitu viwili vinavyokosesha mtu muujiza. Cha kwanza ni nini? Yaani vitu viwili vinavyokosesha mtu muujiza. Kwa mfano, umetamkiwa pokea kitu fulani. Na kama tumetamka pokea, walio wengi wanapokea hapa hapa kanisani, walio wengi wanapokea. Lakini sasa mwingine anakosa nguvu mwenyewe tu, anakosa nguvu ya kuendelea kutunza pindi atakapokutana na changamoto ambazo zinataka kumfanya aachie kile alicho nacho. Kwa sababu changamoto yenyewe kama tulivyojifunza, yenyewe hasa shabaha yake ni kumuondoa mtu kwenye ramani. Kwa kupokea nyumba, watu wanadaka hapa kwa imani vizuri tu. Lakini sasa kwa sababu hana nguvu kiasi cha hiyo nyumba aliyopokea, changamoto zitakapomzidi anaachia mwenyewe. Yaani kuna vitu vingine shetani hakupoli, unaachia mwenyewe. Na wao wanasema hivi, basi mimi namwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baadaye anaweka imani sasa. Niliambiwa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kusikia, na mimi nilisikia. Ulisikia, lakini inawezekana ulidondosha. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili ya kupoteza muujiza ni kukosa haki mbele za Mungu. Hii inatokana na dhambi tu kwa lugha nyingine. Kwa sababu jaribu kazi yake, Jaribu kazi yake, maana kuna changamoto jaribu. Sasa jaribu kazi yake ni kuthibitisha imani thabiti ya mtu ili apokee anachostahili kupewa, au ni kubainisha udhaifu wa mtu ili anyang'anywe alichopewa. Sijui kama tunaenda pamoja. Kazi ya jaribu ni kuthibitisha imani thabiti ya mtu ili apewe anachostahili kupewa, au ni kubainisha udhaifu wa mtu ili anyang'anywe alichopewa. Maana yake jaribu likija litatoka na majibu. Ukionekana uko vizuri, basi utapewa kile ambacho ulistahili kupewa, utabaki nacho hicho kitu, kwa sababu tunapovipewa vingi haviko physically. Sasa vitakuwa printed kama utaonekana umebainika uko imara kiimani, lakini utakapoonekana ni dhaifu, maanake utakimbia. Sasa kama ukikimbia, utanyang'anywa kile ambacho ulikuwa umepewa, maanake hauna vigezo. Kwa mfano, nikupe picha nyepesi hapa. Watu wanaambiwa pokea mtoto, na inawezekana kupokea mtoto, sio kwamba ni uongo, inawezekana. Pokea mtoto, amen. Aha. Pokea nyumba, amen. Pokea kazi, amen. Hapa mnapokea wengi, mnapewa. Alafu sasa ukifika getini, sijui geti hili au geti gani, sijui, unakutana na malaika. Kuna kitabu hapa, aliyepewa hiki anatakiwa kwenye namba 2 au hivi, wewe acha hapa hapa. Unanyang'anywa, sema hiki sio sahihi, upaswi kwenda nacho hiki, wewe acha hapo, hii namba 7 inakukataa. Haya, wewe uko sawa, wewe nenda. Unaenda mahali tena wanakagua, sema wewe tuna namba 8, mbona kama ina shida, lakini uko sawa, umenusurika kidogo, nenda. Sasa watu wanapokea hapa mpaka na makamasi, watu wanakuja tu kufagia makamasi yao, waliondoka na mafurushi yao, vitu wamebeba. Alafu mnafika mahali unashangaa malaika wanapitia taarifa zako zinakuruhusu kupokea hiki kitu na kuishi nacho. Ikionekana haustahili unaacha hapo. Tukikutana hapa siku nyingine tena umechoka kama kawaida. Tuendelee kuamini Mungu yupo, Mungu atatenda. Kumbe mwingine alinyang'anywa baada ya ibada, kabla hata hajafika nyumbani amenyang'anywa. Alafu mwingine alipofika nyumbani anasema, yani ibada ya leo muujiza, mimi nimepokea mwenzenu. Kumbe alichopokea walimnyang'anyia wapi? Mlangoni, na taarifa hana. Sasa taarifa hizi zingelikuwa zinakuja kama tungekuwa rohoni. Tukiwa rohoni, ujue inakuwaje? Ni rahisi walionyang'anywa, Mungu anasema nao moja kwa moja. Unaanza kushangaa, unakutana na majambazi. Labda umetoka sokoni au umetoka sehemu gani, unashangaa majambazi wanakuibia kitu fulani, wanatokomea nacho. Ukiona ndoto hiyo inakutari, yaani ni Mungu ametumia hiyo njia kukuonyesha uliibiwa kile ulichopokea wapi? Madhabahuni. Hasa kwa sababu watu wako mwilini 90%, aliyenyang'anywa hajui, aliyebaki navyo hajui. Kwa hiyo watu wote wamechoka. Mwisho wa siku wote wanakutana tena wakiwa hoi. Mwingine ana haki lakini nguvu hana, kwa bado ni tatizo. Kuna watu wananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona nizungumzie hapo kidogo, tuende pamoja. Lakini katika kusummarize, afu muda unapokimbia Bwana. Katika kusummarize pia tukasema kuna aina za changamoto. Hapo narudia hapo kidogo, maana watu wanajisahaulisha. Nilisema hivi, kuna changamoto za watu wote, changamoto za jumla, hiyo tunaita common challenges, changamoto za jumla. Lakini kuna personal challenge ambayo hiyo ni changamoto ya mtu binafsi. Mfano ni hivi, changamoto za jumla ni yale mambo ambayo yanahusu watu wote. Labda katika kanisa kama hivi mna jambo zito ambalo akili zote, yani wote mkisikia akili zinachanganyikiwa na ni lenu nyote. Hiyo ni changamoto ya watu wote.
Lakini kuna changamoto binafsi ambayo hii ni mtu mmoja tu ndiye anayehusika nayo. Kwa mfano, nichukue mfano rahisi, nadhani unaeleweka hapa mjini. Kuna wanaume wengi wanawake zao, na wale wanawake wengi wamekopa madeni kwenye mikopo kwenye zile kausha damu, zile kausha damu sana zile. Maana kuna zile kausha damu sana ambao unatembea karibu nataka kufa. Alafu nashangaa usiku wamelala, saa nyingine wako pamoja na mume wake, hata wakajifunika shuka moja. Huyu mmoja umelala na mwili, ila yeye kiukweli hapo kitandani hayupo. Sasa shuka mzuri, na kama joto lipo linawahudumia wote, ila kuna mmoja ana changamoto binafsi, hiyo shuka ni kama haisikii, ila mmelala kitanda hiki kimoja tu. Sasa maombi ya kupambana na hiyo changamoto, ukimshirikisha huyu mwenzio, yeye hajui. Kwa hiyo kuna mmoja pale unaweza ukashangaa akiwa kanisani wanafundishana, muite baby na nini. Sasa ukifika nyumbani unaanza kuwe mke wangu, mbona wewe uniiti baby? Ah, unajua kukuita baby inategemea yuko karibu kiasi gani. Hawezi mtu akakuita baby wakati mko mbali mbali. Sasa mtu mwenye changamoto hiyo nadhani mko pamoja. Yaani hata kama mnakula chakula ladha hasikii. Na ndio maana wengi hata chumvi kizidi hakumbuki vizuri kwa sababu hayuko hapo. Anakula tu ili aishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona tumie mfano huo kidogo, ndio mfano ambao unaeleweka kidogo. Maana mingine inawezekana ikakusumbua. Kweli mmelala kitanda hiki kimoja, lakini mmoja kitanda kile cha moto, mwingine kitanda kile yani mke wangu hii godoro Dodoma hii nzuri sana hii. Unadhani mwenzio anaisikia kama nzuri? Mwenzio asikii, yuko mbali sana. Ni changamoto binafsi. Lakini haya yote unajua tunachukua muda mrefu kujifunza mpaka unajiuliza hili somo kwa nini koje? Tunachukua muda mrefu kujifunza. Kwa hiyo tusifundishane tu haraka tukaanza kuomba. Ni ngumu hivyo. Hivyo haya masomo wanafunzi wanasoma la kwanza mpaka darasa la saba. Hivi tukiamua ndani ya miezi 6 hatuwezi kufanya mtihani wa darasa la saba.
Inawezekana.
Eh? Kwa nini wameweka miaka yote saba? Kitaalamu wana sababu zao. Kuna sababu. Hili somo nilipoliangalia lilikuwa lina nafasi siku 3. Kama mngekuwa mna kifua kizuri, ni siku hizi tunakutana siku 3 mfululizo, saa 3 mpaka saa 6 tunakula chakula, alafu saa 7 kamili tunaanza kipindi mpaka saa 10, alafu kuanzia saa 10 mpaka saa 11:30 tunafanya maombi. Tukimaliza siku 3 ndio tukutane sasa kuomba, ndio tukutane sasa kuomba, kwa sababu lengo la somo hili ni kuomba kwa hali hii, yaani kuomba maombi ya kupambana na changamoto. Nimetolea mfano wa kausha damu. Sasa wewe binafsi unaweza ukaelewa kuna changamoto binafsi ambayo unakutana nayo, lakini pia nimekuambia kama ambavyo nimekueleza kwamba kuna changamoto za jumla na changamoto binafsi. Mwingine na changamoto binafsi ni hiyo hiyo tu binafsi, au anazo changamoto nne zote ni binafsi, lakini mwingine anaza kwake tatu binafsi, halafu ana nyingine ya jumla. Yaani mumeo ana changamoto ambayo na wewe lazima inakuhusu vile vile, halafu jumulisha na zile zingine tatu za kwako binafsi, inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo nikasema kingine, ukimshirikisha mtu akuombee ambaye changamoto yako haijamgusa vizuri, maombi yake hayakusogezi hata hatua moja. Tena ni mwepesi kulala, maana naona yule naye mzembe tu, anaweza kuona mzembe tu. Kwa hiyo sasa, bahati nzuri sote tubatizwe na Roho Mtakatifu ili tuanze kupata hisia za mwenzetu anapitia hali gani, ili sote tuumwe na hiyo hali, ndipo tunaweza tukaomba pamoja, vinginevyo si rahisi. Yesu alikuwa na changamoto yake, akawaambia wanafunzi twende kuomba. Wao walienda kulala. Alipokuja nakuta wamelala, akawaamsha.
Akawaambia, hamkuweza kuomba pamoja nami angalau saa moja? Hawakuwa na jibu. Akawauliza, mtaweza kuomba saa hizi? Tutaomba. Basi ombeni. Naye akajitenga nao tena. Na kwa nini ajitenge asiombe nao? Changamoto hazifanani. Inalazimika huyu kwa kuwa ya kwake ni kubwa, inalazimika ajitenge, ana namna yake ya kuongea na Mungu. Alafu na ninyi mna namna yenu ya kuongea na Mungu. Kipindi kile tunaabudu kwenye sebule, tulikuwa na maombi ya kuomba kwa pamoja. Alafu tulikuwa na mambo mengine wanaendelea wao, mimi naendelea kivyangu. Kwa ukiona hiyo usishangae, mbona mchungaji haombi na sisi? Nina wakati wa kuomba na ninyi, nina wakati wa kuomba binafsi. Hata nilipoenda kijijini nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Kuna muda ninaomba nao, kuna muda wanaendelea, mimi niko kwingine. Katikati Bwana kinaonyesha kitu ambacho ni cha dharura, nachomoka kwenye chumba changu kule, naenda kushughulikia jambo hilo la dharura, nikimaliza narudi kwenye eneo langu. Kwa Yesu alikuwa anajitenga kwa sababu alikuwa na jambo mahususi. Kila aliporudi anakuta wenzao wamelala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapaswa sote tuwe na nguvu kiasi kwamba tutaweza kupambana na changamoto zinazotukabili binafsi, lakini pia tutaweza kupambana na changamoto za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali hapo ulipo, unasikia kama una nguvu ya kupambana na changamoto ya mwenzako? Unayo? Eh? Nguvu ya kupambana na changamoto ya mwingine, unasikia kama ipo? Baadaye nitaita watu wanaookoka. Nashangaa. Sasa mchungaji, mimi mbona nishaokoka? Kuokoka ni nini sasa? Kwa sababu kuokoka ni kufikia hatua ya kuugua pamoja na anayeugua. Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia, lakini pia furahi pamoja na wanaofurahi. Huo ndio wokovu. Ukiona bado, basi dalili hiyo inaonyesha bado ni mtu wa mwilini. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni ili tupate nguvu za kupambana na changamoto zinazotukabili na changamoto zinazowakabili wapendwa wenzetu. Na ikiwezekana ndugu zetu wengine hawajaokoka, lakini tuwasemee mbele za Mungu. Atakapowatendea mema, lazima tu watasema jamani, huyo Mungu mliyemuomba kanisaidia, na mimi namtaka. Kwa sababu kuna watu Mungu anaruhusu ili waonje. Kwa hiyo kuna changamoto za jumla, alafu kuna changamoto binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Petro akiwa gerezani alikuwa na changamoto binafsi, ila wale ndugu zake wale iliwaingia ile changamoto, ikabidi waache kazi zao wamuombe Mungu kwa juhudi kwa ajili ya mwenzao. Ni mpaka iliwaingia. Sasa sisi hatuingiwi na za kwetu wala hatuingiwi na za mwingine. Ni kazi sana. Maana yake ni kwamba Petro alikuwa katika mazingira ambayo hakuna namna ambavyo angeweza kutoka. Ile inaonyesha picha hivi, katika maisha kuna mtu anakutana na hali ambayo kiukweli kama hatabebwa na wenzie, yeye tena ndiyo basi. Sasa sisi kwa sababu hatutambui hayo, huwa tuna kazi ya kumsema, lakini tungejua anahitaji abebwe na wenzie. Pana watu hapo wana maisha magumu, lakini badala ya kuwasaidia kwa maombi, tuna kazi ya kuwasema. Mbaya sana. Na ndiyo maana pana maombi ya mnyororo. Maombi ya mnyororo ni maombi endelevu ambayo mnaamua kabisa kwamba hapa naenda mbele za Bwana kwa ajili ya jambo hili au kwa ajili ya jambo la ndugu yangu. Na pana thawabu kubwa kujitabisha kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kueleza changamoto za jumla na changamoto binafsi, makundi hayo yote mawili, makundi yote mawili hayo yana vipengele vyake. Namba moja, kuna changamoto za kiroho ambazo changamoto hizo zinaweza kuwa ni za jumla au zinaweza zikawa ni za kiroho upande wa mtu binafsi. Changamoto za kiroho.
Na katika changamoto hii tunaona watu wengi wakiwa wamevurugwa. Kuvurugwa ni kuchanganyikiwa, eh? Unakuta mtu sasa amechanganyikiwa, unakuta mtu ana maswali yasiyo na majibu. Maana changamoto sifa yake ndiyo kwamba unakuwa na swali ambalo jibu lake haupati. Hizo zilikuwa changamoto za kiroho. Alafu wanasema hivi hivi, niendelee kusali au niache tu? Mwingine anasema sasa hapa niko mwisho, mimi nadhani bora niache, kwa sababu kwenye changamoto ni kwa njia panda. Ujue ukisema niache uko sahihi, kwa sababu ndivyo ulivyopanga. Ukisema niendelee uko sahihi, kwa sababu ndivyo ulivyopanga. Kwa hiyo kila jibu utakalotoa litakuwa sahihi, maana litahitaji maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lutu na Ibrahim waligombana, wale wachungaji wao. Sasa Ibrahim akampa changamoto Lutu, akamwambia sasa, ili tusigombane zaidi, tutawanyike. Wewe uchague, kama ukienda mashariki, mimi nitakwenda magharibi, ama kama utakwenda magharibi, mimi nitakwenda mashariki. Popote patakapo kupendeza wewe nenda, alafu mimi nitakwenda kwingine kuliko acho. Ibrahim alipotazama yeye kuna maeneo ambayo angependa aende, lakini amemwachia changamoto Lutu achague. Lutu sijajua hali zao, lakini Lutu inaonekana alikuwa mwilini. Alipotazama kaona sehemu ambayo kumenawiri kuko vizuri sana, ikabidi aelekee huko. Alafu mwenzie Ibrahim yeye ilibidi aelekee huko kwingine ambako hakufanani na kule Lutu alipokwenda. Lakini haijalishi ni jangwani, nitakwenda. Haijalishi ni milimani, nitakwenda. Kumbe ukiwa na Mungu hakuna jangwa, ukiwa na Mungu hakuna mlima. Sasa wakati Lutu amechagua kwenda sehemu ambayo inaonekana ni bondeni na kuko vizuri sana, amefanya vizuri kwa sababu ndivyo alivyoamua, kulikuwa kuzuri sana. Lakini matokeo baadaye tunapata tukio la kwanza limempata akiwa ametekwa pamoja na familia yake na mali zake. Huyu Ibrahim ndiye aliyeandaa kikosi kwenda kumwokoa. Unaona mtu wa Mungu alivyo mwenye nguvu za Mungu. Aisa si alichagua mwenyewe, Bwana mwacha hangaike huko. Anaandaa kikosi, na kikosi alichokiandaa pale nyumbani, maandiko yanatuambia ni vijana 318. 318 unajua ni wengi sana, nazidi hapa, ni wengi. Maana yake inatupa picha kwamba kuna kazi walizokuwa wanazifanya wale vijana 318 zilisimama wakati wamekwenda kumwokoa Lutu. Kazi zilisimama mpaka walipomwokoa Lutu, wakaendelea na kazi. Inatufundisha hivi, Lutu aliamua vema, sawa, maana ndivyo alivyoamua, lakini angekuwa rohoni angejua aende wapi, ama angeambiwa wapatane ili waende pamoja. Sasa kwa kuwa alikuwa mwilini, aliridhia wazo la kuachana kweli, na akaona ameamua vema. Lakini mtu wa Mungu pamoja na hayo yote, lakini bado alikuwa akiuliza anaendeleaje. Aliposikia ametekwa, kwa kweli najua usiku ule hakulala vizuri, akaandaa kikosi, wakaenda wakamuokoa na kila kitu. Alafu sasa walivyomuokoa na kumrudishia kila kitu chake, hajapata akili kwamba angalau basi atoke huko, eti akaendelea kukaa huko huko tena. Hivi mtu unamchukuliaje? Akaendelea kukaa huko huko. Kuna ndugu zetu wengine kwa akili zao timamu wameamua kuacha wokovu, eti kuna watu wamekwazana, alafu ikitokea changamoto hawajanisahau, wananipigia simu, mi naongea nao wengine, mchungaji, nimepata changamoto hii, naomba unisaidie. Mi kuna watu mpaka hela nawatumia, lakini hawazi hela ninayomtumia ni sadaka ya wale wale wanaosema alikwazana nao. Kwani mimi nina kazi gani? Hiyo hela ninayomtumia si sadaka mliotoa nyinyi? Lakini hawazi eti arudi. Unashangaa amekutana changamoto nyingine tena, natumaga baadhi ya watu mkamuone fulani.
Alafu nashangaa badala ya kupata akili, hawa walionisaidia wenyewe wanaendelea vizuri, na yeye badala atoke arudi tuendelee, eti anabaki. Sasa ndio nikagundua Rutu naye pamoja ameokolewa na nini, anarudishiwa vitu vyake, eti anaendelea kukaa huko huko. Mambo ya ajabu sana. Sasa hapa hapa kuna kina Rutu humu na kuna kina Ibrahim humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, kwa maamuzi aliyoyafanya Rutu yalikuwa ni sawa, ingawa alikuwa sio nini mazuri. Ukiwa kwenye changamoto unaweza kuamua lolote, na wakikuuliza kwa nini uliamua hivi, asema mimi niliamua hivi kwa sababu niliona hivi na hivi na hivi, nikaona mimi nifanye hivi. Rutu hakupata muda sana wa kufikiria. Yeye alipoona tu kumependeza tu hivi, mimi nakwenda huko moja kwa moja. Kwa hiyo mtu mwenye changamoto mwingine anafanya maamuzi ya haraka, mbaya sana. Hakuna kitu kibaya kama kuamua. Maamuzi ukiamua vizuri utafurahi sana. Ukiamua vibaya utalia sana. Kwa hiyo katika changamoto za kiroho tunaona hali ya kuvurugwa. Na ni ukweli usiopingika hata hapa leo. Ambao hawajavurugwa wanyoshe mkono. Ambao hawajavurugwa wanyoshe mkono. Hapo unaona watu wamependeza mpaka nywele safi sana, lakini wana jambo limewavuruga. Mwambie jirani yako, hii ndio changamoto ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hali ya kuvurugwa hii inapelekea ama inaathiri mambo yafuatayo. Inapelekea hali ya kukosa muda. Inapelekea nini? Kukosa muda, au inapelekea kushindwa kusoma neno. Kuna watu hawezi kusoma neno tena. Kuna watu Biblia kama hii wanazo zilishakuwa mzigo. Kwa nini huwezi kusoma Biblia ukiwa umevurugwa? Na ndiyo maana niliwaambia hata kuomba usiombe ukiwa umevurugwa. Kwa sababu ukiomba ukiwa umevurugwa ni kama umegawanyika. Lazima uwe umetulia. Kuna mambo yamekuumiza sawa, lakini jipe moyo, tulia mbele za Bwana. Ongea mbele za Bwana. Kama ni kilio, lia mbele za Bwana, lakini umetulia. Akili usiigawe. Kwa sasa changamoto za kiroho zinaathiri hata ibada yenyewe. Yaani watu wanasali, wanaleta miili yao kanisani, lakini moyo, nafsi na akili kanisani huwa haviingii. Lakini mwili wanaingiza. Na sisi tunaangalia mwili ili tuseme hongera kwa kuwepo ibada. Lakini ni ukweli usiopingika, kwa sababu ya kuchanganyikiwa ama kuvurugwa huko. Kuna watu akili zao, nafsi zao, mioyo vimebaki huko. Kuna mahali vipo vingine viko Kariakoo, ila mwili hapo upo. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Anayepokea muujiza lazima awe ametimia, ili moyo wake uwe upo pale na akili yake iwe pale, nafsi yake iwe pale, ndio anapokea. Sasa mara nyingine tunasema pokea muujiza, kumbe unapokeza mwili. Mwenye mwili hayupo. Muulize mwenzio, uko hapa ama uko mjini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi kweli kweli. Changamoto zinapunguza upendo wa mtu kwa Mungu, na hazipunguzi upendo wa mtu kwa Mungu mpaka kwa mke au kwa mume. Si imeandikwa siku za mwisho upendo wa wengi utapoa? Sasa ilishaanza hiyo. Ni nini? Wingi wa changamoto. Na kuna watu wamezeeka kwa sababu ya changamoto, umri wao bado wakikusimulia. Wewe muulize tu umri gani? Anaogopa kusema ili usimuone mtoto kwa sababu hapa ameshakunjika uso hapa. Lakini kiukweli amekunjwa ngozi na changamoto, sio umri. Bado na umri wa kawaida. Bwana asifiwe. Lakini kuna changamoto za kijamii. Unaishi na kina nani? Wewe na wao kuna hali gani? Sasa unakuta mara nyingine watu wanakudhalilisha, unakuta mara nyingine watu wanakukejeli, watu wanakudharau kwa sababu tu ya imani yako ni tofauti na imani yao. Sasa ukidharauliwa, watu wakitoa kejeli zao juu yako, unabaki salama kiasi gani? Bahati nzuri tulishajifunza somo linasema kuwa salama katikati ya uharibifu.
Kwa hayo mambo yakikuathiri, hiyo nayo ni nini? Ni changamoto. Tuko hapa, yawezekana una amani hapa, ila baadaye muda ukifika tunaachana, uende huko huko kwenye jamii, hao hao wanaokuibia mipasho uende tena kwao, na mwingine mnakaa chumba cha kwako kinachofuata tu, wale wa madera makubwa. Kwa hiyo tunaachana hapa, unaenda tena kwenye nini? Kwenye changamoto kama kawaida. Hizo zile changamoto za kijamii. Sasa haya machangamoto nayaeleza, lakini lengo kubwa mengine tujue tunakabiliana nayo vipi kwa njia ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Vera namtolea mfano kila mwaka nafikiri au kila siku. Anafahamu mahali nilipokuwa nimekaa siku zile nilikuwa naishi wapi. Nadhani bila shaka anakumbuka changamoto nilizokuwa nazo. Chumba kinachofuata nilikuwa na kijana mpangaji mwenzangu anaitwa Fataki, ni jina la kazi. Anaweza kuleta mabinti kama sita kwa siku hii moja. Lakini pia kulikuwa na changamoto nyingine, maana ndio kijamii sasa hapo. Si niliwaambia tulikuwa na mmoja alikuwa wanauza machungo, si matunda, si maembe mjini. Ikitokea ametoka mjini, mvua imenyesha, anaendesha zile baskeli zao. Anakuja anaingia mpaka mlangoni, anakuja mpaka kona, mpaka chumbani, amepanda baskeli. Na mimi unajua mimi niko smart, sipendi uchafu, nimepiga deki huko vizuri. Anaingia na baskeli na matope tope. Alafu nikaongea, wewe unaingia na baskeli kwa nini? Alafu nachukulia simu, kwa nini? Sasa kwani Mungu kuna mke? Tena siku nyingine aliendesha, alipigia breki kwenye godoro. Nilikuwa sina kitanda, godoro tunatandikaga chini. Kuna vyumba vingine bado kama hujajitafuta unapata kitanda unatandika tu godoro chini. Nikashangaa amefungia breki kwenye nini? Kwenye godoro. Sasa mama hamna mwanamke. Hiyo ilikuwa ni changamoto. Na mimi nimeokoka mle, natakiwa nijue namna ya kutunza Mungu katika mazingira haya. Ili ujue, nyinyi unaweza kushangaa vitu vidogo vimekuondoa. Ni changamoto ambazo ungeamua kuzishinda ingewezekana. Ni maombi. Alikuwa anakuja mama mmoja anachemsha uji kwenye jiko la mchina. Hivi bado zipo? Bado wanauza?
Hiyo zipo.
Alikuwa anachemsha uji. Alafu akianza story anasahau kama alichemsha uji. Mpaka uji unaungua. Mpaka mafuta yanaisha. Alafu anakuja mlokole, hodi, jiko lako lina mafuta. Sasa lina mafuta na unajua lipo. Unasemaje halina mafuta? Au unasema halina mafuta wakati analijua na lipo. Na mimi nilikuwa napenda mara nyingi nanunua kale kadumu kalita 5. Mimi vya kununua robo robo mimi sikupenda miaka yote kabisa. Hivi vya robo robo hivi vina shida. Na wewe ni kushauri ukipata hela nunua ka kiroba katakusaidia kusave bajeti nyingine. Wale mnaonunua unga. Umenisikia mtu wa Mungu? Hivi ya kwenda kila siku dukani robo nini? Ah, sawa, najua una hela maana unataka kuuliza swali. Sasa mchungaji, mbona nafikiri hela ninayo? Sikiliza. Kuna siku Mungu atakujalia. Ukipata kahela ka jumla kanatosha ka kiroba weka ndani. Utashangaa imekusave kwa muda fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweka kadumu kamejaa. Sasa nakuja mlokole, hodi, nataka ile jiko lako. Nataka sio kuomba. Na mimi namchukulia na mkabidhi imejaa full tank. Na yenyewe inapikwa moto uji mpaka unaungua. Nikaletewa mara ya kwanza, tena sio kuletewa, kuifuata, maana kimaliza hakuletei. Inabidi wewe mwenyewe ukihitaji ndio uende kuchukua, hakuletei. Mafuta yamekaangwa yote yameisha na utambi umeisha. Sasa mimi najaza ya kwangu, naumia ujue. Najaza ya kwangu, napikia ninavyojua mimi mwenyewe, nabakiza sasa. Asubuhi tena kesho, mlokole, hodi hapa. Nataka jiko lako. Mama Vera nafahamu, siongei mambo ambayo ni ya kupitia. Lakini hayo yote nikapitia. Ilikuwa ni changamoto. Tunapozungumzia jamii inaanzia hapo ulipo kwenda kwenye maeneo mengine. Sasa nilikuwa nikipata muda, iwe ni usiku nafanya kazi Prosper, najua nilikokuwa nafanya kazi, nikiona pako salama najificha mahali naongea na Bwana. Kama kawaida.
Alafu nikiwa nyumbani nikipata muda najifungia chumbani mchana. Hawapo, wako Mkariakoo wanauza maembe huko. Mimi niko chumbani namuomba Mungu, nipe nguvu. Nisaidie Mungu, kwa sababu hili jambo najua ni la kupita. Najua sasa hapo mimi natakwazika kama jambo la milele. Unajua mambo mengine yanahitaji tu hesabu za kawaida. Kwani hili jambo ni la milele? Mama Vera, si alishapita. Sio la milele. Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikahakikisha nimevuka salama. Mama Vera mwenyewe alikutana na changamoto yake, changamoto za kijamii. Akashangaa mtu mmoja wakiwa chumbani, sijui mtu mmoja amekojoa mkojo si wa jana si wa leo, akapuliza mwagika machoni mpaka kwenye nguo alikuwa anatema mkojo wa mtu. Hawa jamaa wakaamua kumuita chizi, sasa chizi kabisa huyu. Wakatoka yeye na mister ilibidi wamchangie. Jamaa sasa kama alikuwa anataka kuharibu watu. Kuna watu wameniambia chizi nini? Huyu wakamfuata wakabeba wakaweka ndani. Mume naye akaja akaniambia nisindikize, nikamsindikiza. Ili afanyeje? Angalau mtoe mkewe. Ila nafika pale, umesema jina nani? Kumbe anataja, wanaangalia kwenye documents. Hey, wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Kwa hiyo sasa vua mkanda na lebo na nini. Ndio haya tena. Tunazungumza nini? Changamoto za kijamii. Sasa maana yangu ni nini? Kuna vitu vingi vinaweza vikakuondoa kwenye ramani. Nimesema hivi, jaribu lenyewe kazi yake ni kupima imani, uvumilivu. Lakini changamoto kazi yake hasa ni kumwondoa mtu kwenye nini? Kwenye ramani. Unafikiri Mama Vera mpaka leo anapanda na shuka shida nini? Amepambana sana. Unajua wewe alikuja kuibukia kwenye changamoto, ni changamoto lingine ni bahari. Yaani kuna changamoto nyingine ukiangalia angalau sema hii basi ngoja nipumzishe miguu kidogo. Lakini kuna changamoto ikitokea mapema akanipigia simu, mchungaji, sasa nimefika mwisho. Unajua kama aliona vile. Sasa mchungaji, sasa nimefika mwisho. Sio mchezo. Lakini Mungu ana kanuni yake. Anasema usiogope. Mambo ya ajabu sana. Yaani kwenye macho ukitazama hivi unaona ni kitu kikubwa, lakini unaambiwa usifanyeje? Usiogope. Nazungumza changamoto na wengi mnazipitia najua. Na hizi huwa zinanyonya nguvu ya kiroho sio kidogo. Hivi kweli tuzungumze ukweli. Umwagiwe mkojo wa mtu mzima. Hapo alikuwa ameanza kuzekazeka kidogo eti. Si bora hata wa kijana kijana. Hapo alikuwa mwanamke, sio kama alikuwa mwanamume. Bibi mwenyewe anasema, Utaweza kuomba umetulia mbele za Bwana vizuri usiku. Unakuwa umehamishwa na kwa hujahamishwa. Sasa mimi niwaambie hizi nyumba za Vingunguti unaweza ukamwagiwa mkojo dakika yote ile. Mimi siku moja nilikuwa nimekaa hapa, alafu nilikuwa nakunywa uji. Nikashangaa natokea mtu anakuja hapa dirishani sasa. Sasa hii kweli ni changamoto. Yaani niliwaza si nimfuate huyu. Lakini nikagundua kwa sababu ni kwenye kichochoro, hajui kama nakwaza mtu. Yeye amefanya kama sehemu ya maisha, kama nakwaza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisema utoke mgombane, utashinda sasa? Utashinda. Kwanza hajajua unakunywa uji. Yeye amefanya kama sehemu ya kawaida. Sasa manake ni hapo ukishaliona hilo liandike sasa Mungu. Ili jambo hili hapana sio hili. Upate uchungu mbele za Bwana. Uliombee. Ndio mtaanza kuona anahama mtu mmoja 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 ambao Mungu anawaponya kidogo na nini? Na mambo haya. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza changamoto, Mama Javi, haya mambo. Unajua ukashangaa mtu ameshapoa siku hizi unaongea, wewe mbona tukiomba umepoa tu, ana vitu vingi vimemnyonya. Amebaki tu mwanachama wenu. Kule kwenye dini wanasema mwanajumuiya. Jumuiya yeye yuko vizuri, lakini rohoni maamuzi anayotoa yamemwingi kama kawaida. Hivi tuseme ukweli, kama akiwa mkojo wa mtu hivi utaichukuliaje hiyo? Najua inakuwa kazi sana kumuelewa mtu kirahisi. Sio rahisi mama wewe. Kazi sana. Na sijui kama alikuwa Sio kama ni mtoto yule, mtu ana wajukuu, yule mtu ana wajukuu na hatujui, yani shida sana vitu vingine hatuwezi kujua, ila ndio hivyo, changamoto ziko namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kuna hali ya kiubaguzi baguzi, changamoto za kijamii, kuna kubaguliwa. Unajikuta unabaguliwa, yani wanakubagua, wanasema kukunyanyapaa. Hiyo ni changamoto, na ukafahamu wanakunyanyapaa na una Mungu, unaendelea kumtunza huyo Mungu kweli? Sio rahisi. Unashangaa kwenye kazi wewe wanakunyanyapaa, unashangaa darasani wewe wanakunyanyapaa, au kwenye jamii unayokaa wanakunyanyapaa. Sasa hapo hakuna sababu ya kukwazika sana, badala yake ni kwenda mbele za Mungu. Tulisema unahitaji kuwa na hekima, nguvu na nini? Nyie watu nyie, Mungu tu awalete nini? Kuwa na vitu vingapi? Yaani wakumwagie mkojo lakini wasikuondoe kwenye mawasiliano. Yaani kwenye mawasiliano ubaki wewe tena kuchunga nini na uso na nini? Na mkojo umechelewa kutoka, hata ukimwaga na sabuni kwa mtu mzima hivi, hata ukinawa na sabuni ukinani kidogo unasikia bado unasikika, lakini usiondoke kwenye mawasiliano. Kuingia mbinguni ni gharama, walisema ni njia nyembamba. Kwa hiyo inawezekana wewe ukasema mimi kwa kweli, mtu anasema ni mchungaji, kwa hali hii, ai mimi sikubali. Sasa usipokubali unakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kingine unakuta kwamba kuna vitu vingine vinakuwa vinakukera, haviendani na imani yako. Umeokoka sawa, lakini kuna watu ambao imani yako na wao tofauti, wanakufanyia vituko ili kukufanya yani ukose nguvu. Mimi nilikuwa nafanyiwa vituko na wale jamaa niliokaa nao, alafu mizaha kweli. Mimi nikwambie, kama mnakaa mabinti kuanzia watatu pamoja na mnaweza kuomba Mungu, basi mna nguvu. Au mnakaa vijana kuanzia watatu chumba kimoja, alafu mnaweza maombi, hamna nguvu. Labda mwe mnasali pamoja, lakini mwingine hana dini kabisa. Mimi nilikuwa na watu wengine wana dini zao wakienda vijijini, ila hapa Dar es Salaam hawana dini. Sasa mkikaa pamoja ni maneno ya mizaha tu, mara hii ikale kademu umekaona sijui nini, yaani maneno ya kijinga jinga, upate nguvu ya kuomba. Alafu ukianza kuomba sasa, umesikia sasa yule mlokole naye eti ameanza kujiliza mlokole. Wanaongea hapo, wako kwenye kitanda chako wewe ndio umelala chini. Maana mimi nilikuwa nikija kitanda changu ndio wameshajipanga wamemaliza, unajiuliza nimshushe nani? Alafu kwenye kochi zangu tena moja ameshawahi. Ukimuuliza sasa, mimi kawaida wanalala hapa. Kitanda kimejaa na kwenye kochi nako kumefanyaje? Mimi sehemu yangu ni chini. Nikiwa hapo nifika muda wangu naanza kuomba, afu wanafyata. Umesikia mlokole, ameshaanza mlokole. Changamoto. Esther, unaweza hiyo? Ni kazi tu bwana. Paulo anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wokovu wako wa kesho unategemea namna unavyozishinda changamoto leo. Na ukibaki na wokovu mpaka kesho vizuri, inawezekana jibu lako ndipo litakapotokea. Ila ukiishia leo, unashangaa umepishana na nini? Na jibu lako. Kuna mtu mmoja alikuwa anavunja jiwe. Alafu ilikuwa ni mashindano tu kwamba ukilivunja lile jiwe tu unapewa zawadi. Jamaa aligonga nyundo, amepiga, amepiga, amepiga. Akamwambia mwenzie, bwana mimi nimechoka. Nagonga ya mwisho tu sirudii. Sema hamna, kazana bado kidogo. Akagonga hamna. Mwisho kabisa akasema bwana mimi bwana basi. Sasa akaletwa mtu mwingine sasa. Yule mtu mwingine aligonga nyundo moja tu, jiwe likafanyaje? Likasambaa. Kumbe maana yake nini? Ilikuwa imebakia nyundo hii moja tu, jiwe limalizike. Zile za mwanzo zote zilishatengeneza crack ndani kwa ndani. Imebakia nyundo moja tu ya kumalizia. Sasa unajuaje kama haijabakia siku moja tu ya kumalizia? Ukichoka leo kuna majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Muda umeenda. Nimalizie na changamoto moja tu, changamoto ya kiuchumi. Hapa sasa kila mtu anaumwa changamoto za kiuchumi. Hapo ndio unakuta kuna maskini. Naona watu wengi wanakabiliwa na nini? Na wimbi la umaskini. Na kuna watu washukuriwe Mungu ameshauzoea umaskini, ni sehemu ya maisha yao. Ila kuna mwingine kwenye umaskini mpaka anaona aibu. Unajua siku zote ukitaka kupona uumizwe na ugonjwa ulionao. Ila ukishazoea ukaona kawaida utoki tena. Nakumbuka darasani kuna mwanafunzi mmoja akipata max 30. Najua sisi siku zile ulikuwa unapata 100, yani 100 kabisa 100. Ulikuwa unahesabu siku ngapi zile? Nafikiri kwa ni 4 4 zile. Maswali yalikuwa ni 50. Kwa ukipata zote ni 100. Maana ilikuwa mbili mbili eh. Akipata 30, yani mpaka anarukaruka, anakuambia ni hapa safi. Mimi niliwahi kufeli kwa mara ya kwanza mtihani nilipata 64. Ah, no, 68. Yaani nilijisikia vibaya siku ile mpaka amani iliisha. Mpaka walimu waliniona siko sawa. Mtihani mmoja nilipata 68. Ila mwenzangu 30 na 30, yani mpaka anarukaruka mpaka amefurahi. Mimi mwenye 68 naumia. Nikasema sikubali. Kwa hiyo nikapambana lile somo nika clear, sitaki kabisa kufeli tena siku zote. Kuanzia pale kana nacheza na 100, nacheza na 100. Ndio niliposoma mimi shuleni 100. Nikikosa moja naumia. Kwa nini? Siku moja mwalimu akaniambiaje, nimekupa 99. Nina sababu, mtihani hakutunga wote. Hujakosea, ila nimefanya hivi makusudi. Angalau alinitia moyo, ila ni doa. Kwa nini 99? Nataka 100. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuna mtu ambaye yeye akiwa kama yule jamaa mwenye marks 30 amesharidhika. Sasa ukiridhika ni shida. Ila ukitaka kupona maana yake huridhiki na hiyo hali. Na maana unapambana hapa na pale mpaka utoke. Ukiingia kwenye maombi ndipo unaweza ukatoka zaidi. Bwana asifiwe sana. Lakini haipingiki, tulizungumza juzi kuhusu masikini. Masikini ni mtu kama watu wengine ambaye anakuwa na roho ya umasikini, ambaye nilisema hata kutembea kwake ukimwangalia tunaona yule ni masikini, hata kuongea kwake. Na kuna wengine nilishagundua ni mtumwa tu, yaani hata iweje ni mtumwa. Hata kama mtampa milioni 200 zitaisha tu, arudi kutafuta nini? Kazi. Yaani kuna mtu mwingine raha yake awe chini ya mtu au analipwa tu kwa mwezi, raha yake ndiyo hiyo. Lakini ukimpa hela eti akajitegemee, mwingine hawezi. Raha yake awe chini ya mtu. Usije ukawemo humu. Ukiwemo humu pia sio mbaya. Tutaangalia wale wenye kuajiri wenzao wa kuajiri. Ni watu wa namna hiyo. Yabesi alikuwa na changamoto moja. Anasema mimi ni mwenye heshima tena kuliko ndugu zangu, na niligundua hilo. Sasa maisha yake hayafanani. Akaamua kumwendea Mungu. Alilia kwa Mungu mpaka Mungu alipomjalia yale aliyoyaomba. Kwa hiyo manake unakataa kuridhika na ile hali. Hatumaanishi kwamba uende kwa mganga wa kienyeji, lakini unakata rufaa kwa Mungu kwa kutokuridhishwa na hiyo hali. Sasa changamoto za kiuchumi kwa kuwa ziko hivi, maana yake unachukua hatua gani? Mwingine anasema nimeshazoea, ni hali yangu hii. Maana yake ukisema tu nimezoea, maana yake umepause. Wewe ni wapi? Hivi ukisema sijaridhika mbele za Mungu, ukipata muda wa kuomba ili unaliombea, unalikataa hili. Unauliza pia Mungu kwa nini? Mwisho wa siku utakuwa kama Yabesi, atakusaidia. Haleluya. Nafikiri kwa sababu ya muda niishie kwenye changamoto hiyo, tutaangalia zingine wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Sasa hayo yote, changamoto ziwe ni za kiuchumi, ziwe ni changamoto zile za kijamii, utaona changamoto za kifamilia baadaye. Watu wanasema wameamua kwenda kwa manabii au kwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna dawa si za upendo.
Kuna nini sijui, hiyo tunapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia nzuri kabisa ya kudumu na salama ni njia ya maombi. Utakachopewa kwa njia ya maombi ni kitu ambacho utajutia, kitakuwa kizuri sana. Kwa hiyo nikutie moyo niseme haujachelewa. Iwe ni changamoto binafsi, iwe ni changamoto za jumla, tutakapohitajika kuomba kwa ajili ya changamoto binafsi, omba kwa bidii kama Yabesi. Nikimwambia tu aniletee maji ya kunywa, haya, hebu mshukuru Mungu kwa maji haya, yaombee. Au ametenga chakula, mwambie okay, sasa omba. Kuna watu mlishagundua hawezi kuombea nini chakula. Hasa kama hawezi kuombea chakula, changamoto anaweza.